Jumamosi nzuri kabisa ya tarehe 13 mwezi wa 11 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko cheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema dakika 90 chungu zilizoimaliza Taifa Stars, sasa najipanga kwenda kukamilisha ratiba kwa heshima dhidi ya Madagascar. Na habari nyingine nasema Simba Yanga kuinogesha Ilala kwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Jorginho ajipanga kuleta mapinduzi. Mapinduzi ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Kim aomba radhi kipigo Taifa Stars. Ni baada ya Taifa Stars kupigwa 3-0 na DR Congo. Sasa kocha mkuu ameomba radhi. Simba Yanga kupamba tamasha IDFA. Ruby asema sina mpango na lebo, labda nipewe pesa nyingi. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Mlandege haikamatiki ligi ya Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema utamaduni, sanaa, michezo vyaibeba taifa, asema Majaliwa. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa nasema Kim Poulsen asema makosa binafsi yalituponza. Na habari nyingine nasema Ismail Aden Rage awatahadharisha Simba Sports Club ni katika mchezo inayofuata ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ule wa kombe la shirikisho barani Afrika. Asema kocha mpya hapaswi kupimwa na mchezo wa watani wa jadi. Ni Aden Rage akiwatahadharisha Simba kuwa kocha mpya asipimwe kwa mchezo wa watani wa jadi. Habari nyingine nasema Tanzania Prisons yatangaza kurejea kwenye ubora wao ni baada ya kupasuka katika michezo ya awali ya Ligi Kuu Tanzania Bara ya NBC Premier League. Ruvu Shooting waanza kuipiga mkwara Simba Sports Club ni kuelekea mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakaopigwa katika uwanja wa CCM Kirumba ndani ya jiji la Mwanza. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba watulizwa mzuka, Badra ataka Pablo apewe muda. Na habari nyingine na Tulia Street Talents ilivyoibua vipaji Mbeya. Na habari nyingine nasema Shusho hataki siasa, Nandi aja kivingine tena. Na habari nyingine nasema waziri mkuu ataka TFF benchi la ufundi Stars. Habari nyingine nasema wamiliki Newcastle United mmiliki Newcastle United aweka hadharani mipango yao. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Pablo aanza na chai, atoa masharti kwa wachezaji, amsubiri Aishi Mzamiru. Habari nyingine asema Nabi asema kuna mshtuko unakuja. Namna gani? Basi ununua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine asema tatu zijazo Yanga na Mungu Mbeya Kwanza na Simba. Vita Diarra Manula ni hii. Na habari nyingine nasema Pogba ataka kumzidi Ronaldo ni katika mkwanja anaolipwa Ronaldo. Sasa Pogba anataka amzidi. Nchimbi ajitoa rasmi Yanga. Kwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kwenda Qatar sio bahati nyie. Na habari nyingine nasema hilo kombe la dunia lisikieni huko huko tu. Habari nyingine nasema ataondoka Solskjaer halafu atafuata Pogba. FIFA yaibua tena jambo Simba Sports Club. Kunani tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kufuzu World Cup kesho Jumapili, Madagascar versus Taifa Stars saa 10 kamili jioni. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ameanza dakika 60 za Pablo mazoezini Simba balaa. Anogewa na mavituzi ya Mkude ajibu. Mwenyewe asema tulieni vizuri vinakuja. Habari nyingine nasema Makipa mashujaa majanga tupu. Majembe Yanga ya mkosha roho Nabi. Na habari nyingine nasema Hitimana asema niliwaambia viongozi Pablo aje faster. Na habari nyingine nasema Hersi ataja sababu za kuitoa Yanga Uswahilini. Mechi za leo live ni Ureno versus Serbia saa 4:45 usiku, itakuwa ni kesho tarehe 14 mwezi wa 11 2021, na Hispania versus Sweden itakuwa ni saa 4:45 usiku. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 13 mwezi wa 11 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.